Shindwa kuvaa na tumbili.
Hata Tumbili bana anavaa vizuri kualiko Tumbili Kenya.
Na ni content creator.
Tumbili Kenya yeye ndiye anajua kuvaa kuliko wasanii wote, wakina Otile Brown, wakina na mimi na wasupport sana watu. Hata nikisema hivi ni eti nasema whatever I see they can do wakuwe much better. Hata actually ndio ni eti nawapenda sana, ndio maana nawataji. Sikae kaa ati ona ni hapana. Actually kama siwapendi hata singewataja. Mimi sipigagi show za ati ya kuadvertise mtu si I don't fuck with. No, I can't bana. So mtu kama Bien, mtu kama Nyashinski, mtu kama Otile Brown, au wakija tu hata wasivae chains hata hizi ni meno peke yake wanaenda international. Kama ile interview, ile ngoma ya True Love, ile ya Colors yenye Bien alienda kufanya, hiyo ni international thing. Imagine hiyo venye alikuwa amevaa, alikuwa amevaa vizuri sana, lakini meno chains, wewe unakaa msanii wa Muthurwa, wewe unakaa nani, unakaa Tumbili venye amevalishwa na designer wake, hakuna kitu ingine big umefanya. Meno inamata sana, chains zinamata sana. Ndio maana ukiangalia Diamond, Diamond ako na chains everywhere. Wewe unafikiri hata maybe hata afurahiagi sana kuzivaa, lakini anajua. Mtu kama Migos na Diamond ukiweka hapa pamoja huwezi tell difference.
Ama Koffi Kongo.
Hauwezi tell difference. Mtu kama Harmonize pia alilani. Anajua hizo chains zinamata sana. Hata maybe hazipendi. Wasanii Kenya hawajui kujibrand. Na wasanii wenye nasemea specifically ni Otile Brown, Khaligraph, Bien, Nyashinski, nani mwingine, sijui mwingine mwenye naweza taja. Hao ni wasanii wamequalify kuenda international, lakini hawajaelewa the aspect of the way you present yourself to the people is the way they take you.
Juzi nimeona Otile Brown amecriticize perform
Kenya, Kenya tunalala sana. Na Otile Brown hapo umetuangusha sana.
Bara Festival.
Wewe hata performance man unafaa kuinvestia. Hata kama ni kulearn dance move 2 3 4, unafaa kujua bana. You are an entertainer. Diamond akipiga show huwa ana change nguo kama mara saba. Mara saba, na hata zingine anafika kuna ngoma hata imba na mdomo, itakuwa kudance totally. Otile Brown umeiona muona na madansa ati akidance the same na madansa alini? Not even once. It's not all about how much you can sing. Kwani si kila mtu anaweza imba hii Kenya? But what can you offer apart from that singing? Apart from taking the mic and singing, what else can you offer? Are you an entertainer? Kenya tuko mbele sana ya TZ. Hao watu wako chini ka pipe za shonde. Na kimeme mingi ndio wako nayo. Kenya sisi tuko mbali sana compare na hao watu. Kenya sisi tumesoma, sisi hata Shushaina anaweza sikiza ngoma ya Beyonce na elewe chenye anasema. Hiyo ni advantage big sana. Hiyo ndio maana hata Nigerians walidominate Africa. Hiyo ndio maana South Africa walidominate bado. Because wao basis zao za kizungu ziko fiti. Unajua English is an international language. Na hiyo inapeaga watu advantage big sana. Lakini sasa tuko na hiyo advantage, Yaani kuvaa tu, ujipresent tu fiti tu, kuvaa meno fiti imekushinda Otile Brown. Bien imekushinda. Na hiyo tu ndio inafanya u go international. Acha kulala bana, Kenyans mnatuangusha sana bana. Na nikisema mnatuangusha imaanishi ati mko chini, no, ni hiyo tu kuvaa tu imebaki. Hiyo kuvaa tu, mimi naweza kuambia hivi for free. Bien akijavaa gold teeth ama meno za diamond ama hata silver, akatae kwenda international, mimi naachana na mambo ya kuwa commercial na anaambia ground ya point mtu mwingine, mi hiyo kazi imenishinda. Juu hii ground ni watu waliniforce nikuje hapo, akaniambia commercial, wewe ndio mzii, wewe ndio tunajua, wewe unaturepresent ground. Lakini hao wengine wamelala, hawawezi ambia wasanii ukweli. Commercial, tusaidie. Mi hata sikuwa nataka kujulikana, hata hiyo ndio maana nimevaa mask. Nilisema mi siuzagi sura, mi nauza ukweli. Sitaki kujulikana, mi nataka ukweli ujulikane. Bien, Nyashinski, Otile Brown, Khaligraph, mnatuangusha. Bling bling ni lazima, kama msanii ni lazima. It doesn't matter how you feel. Na kama hamna pesa mkuje niwapee, nitawanunulia. Pesa ziko.
Isitangana.
Msilale bana. Na hata nikisema hivyo najua mko na pesa. Otile Brown ako na marange manini manini. Si ati hawana pesa. Vaeni vizuri. Chains na meno. Especially meno, wacha hata na chains. Meno. Nyashinski yeye angekuwa mnoma hata kuliko Burna Boy na mbali. The ability of singing and rapping is something that not many artists wako naye Kenya, hata dunia mzima. Mtu kaa Otile Brown haezi rap, mtu kaa Khaligraph haezi sing vizuri ile ati from the start to the end. Msee kama Bien haezi rap. Nyashinski bana, wewe unalala bana. Wewe na hizo rasta tu zako ungeamua tu uziachilie hivi alafu uvae meno, unakaa Asake, hata unakaa more handsome kuliko Asake. Lakini unaacha hao watoto wa juzi bana, wamekuja wakakuacha kwa game bana, ati juu sasa ati unataka kuwa authentic. Wacheni kuangusha Kenya. It's the high time to na ujue Kenya tuko na mabomu mingi sana za mangoma. Wewe unasikiaga ngoma ni kali, lakini ikikuja wakati wa video, woi. Harmonize, Bobby Shmurda na Bien. Ukiangalia hiyo ngoma, ukisikiza hiyo ngoma venye tu hiyo ngoma ilitoka, Bien aliosha watu vizuri, Bien aliwabeba. Ingekuwa si Bien hiyo ngoma ingekuwa inachezwa. Lakini venye video ilitokea, unaona Bobby Shmurda alikuwa amewadungiaje katikati ya New York, amedunga sling nyingine ngori. Harmonize pia yeye amerepresent. Ukikuja Bien amevaa kasuti tu na ako huko juu ya KICC. Hakuna hata idea. Surely. Suti si hata mimi naweza vaa, si hata mimi niko na suti. Ai bana, Bien unatuangusha. Mnatuangusha nyinyi watu. Mnafaa kuwa mnaelewa game venye inataka. Na hata Bien alisema msanii, kuna time itafika utaimba chenye unataka, but for now imbia watu chenye wanataka kusikia. The same way na kuambia pia wewe ni msanii Bien, kuna wakati itafika utavaa chenye unataka, lakini for now vaa chenye watu wanataka.
Usivae bana kifokodhari ati juu sasa ati ni ati juu ati you're feeling like that. Well, put your feelings kando bana. Give the people what they want. So mimi kama kawaida venye mnajua mi sinaga wa kememe mingi, nikideliver namalizaga, na kaa sina kitu ingine ya kusema siwezi endelea. So hope message yangu inafikia watu. Kenya musically si wabaya sana. We are so bad. We are the best in fact. But meno na slings zinatuangusha. Kuvaa mnaweza ongea na 2mbili. Nimemaliza.